Mpaka mkimaliza ugomvi wenu wa kuendelea kuvutana, wenzenu wanakuja wanaacha gepo, wanaondoka, maisha yanaendelea. Tupendane, tuheshimiane. Kweli fulani unamjua rafiki yako, mmecheza wote, lakini kama kiongozi mpe heshima yake. Kama wewe hutajifunza kumheshimu mwenzako unayemjua ambaye kateuliwa na Mungu kuwa kiongozi, na wengine hawatomheshimu. Wakikuona wewe unamthamini na kumheshimu ndugu yako, nao watasema umemwona fulani na ndugu yake. Maisha yanataka udugu na umoja. Tusipoujenga tutaharibikiwa. Tutafanya watu waanze kukimbiana na kukataana. Mtu anapigiwa simu na nani, nitakupigia, niko kwenye kikao. Simu zinazoongoza kusema niko kwenye kikao ni kwa sababu mtu hajui anayempigia yuko na nani na anataka kusikia nini. Ndio maana kila mtu anambia nitakupigia comrade, niko mahala, niko kwenye kikao. Hazitaisha kama mtu hana hakika hapa ninapozungumza, huyu aliyenipigia yuko na nani, anataka kusikia nini. Lazima tupunguziane hofu ili tuishi vizuri. Tutaendelea kubaki kulaumiana, fulani ndugu yangu namjua, tulicheza wote, lakini hapokei simu. Anapokeaje ikiwa wewe unasubiri umrekodi ili aharibikiwe? Atapokea? Na kwa bahati mbaya sana hataki aharibikiwe huyu wewe. Maana afadhali mfanye mtu fitna atoke upate wewe. Biblia inasema kiongozi anapangwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo huna ufundi wa kusema namtoa fulani sasa nakaa mimi. Kama Mungu hajakuteua, kama wakati wako bado hui. Tuwe na hofu ya Mungu. Aliyeteuliwa, aliyechaguliwa, wajibu wetu ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu afanyie wepesi mwenzetu afanikiwe. Huenda siku moja kama sio mie akamtajia mtoto wangu. Tuwe na imani. Imani ndio msingi mkuu kwenye maisha. Ukikosa imani utaharibikiwa, utakwenda kama pofu. Kwa hiyo makomredi mliokuja kwenye mafunzo, mshike mafunzo mliopewa, mwende mkakisaidie chama. Kuna watu leo wanatamani hata na wao wangekuwa sehemu ya kuwa hapa DUCE, lakini hata hawajui wanakujaje. Nyie mmepata heshima ya kuja hapa DUCE, mnatoa mafunzo na makomredi. Ni lazima mjue kwamba nyie ni wateule, mmeteuliwa kuwa hapa. Ni lazima mjue kwamba nyie mmethaminiwa, lazima mjue thamani yenu. Tusipojituma tutaendelea kushangaa, huyu kapataje? Ndio kashapata hivyo. Kwa lazima tutengeneze mambo ambayo yatamfanya Mheshimiwa Rais aendelee kutuamini vijana, kutupa nafasi. Na tuendelee kuwaombea vijana wenzetu waliopewa hizo dhamana wakafanya vizuri. Wakifanya vizuri wao, tutaendelea na sisi kuaminiwa. Sasa ukatoka wapi? Ukatoka Temeke. Namna anavyofanya vizuri inaonekana Temeke kuna vijana wazuri. Watafuteni na wengine tuwape. Na kila siku mtu unateua ni mbaya, sijui aharibikiwe, afumaniwe, akose hivi. Akifanya vibaya sana anataka Temeke. Kumbe ndio watu waovu namna hii. Ah, huko hapana. Twende tukaangalie Simiyu. Ndio. Kila siku wanateuliwa huko tu, sie tuna haki. Nyinyi ndio mnaumizana, malizeni kwanza ile ya kuumizana. Mkiacha tabia hii mtapewa dhamana. Ndugu zangu, tuombeane yaliyo ya heri, tupendane, tuheshimiane, tujenge udugu na umoja. Kila mtu Mungu amemwandikia jambo lake na atalipata kwa wakati wake, na hakuna mtu anayeweza kuzuia. Unaweza kuchelewesha tu, lakini sio kuzuia lisiwe.
Na hiyo chelewa chelewa hiyo ndio mitihani yenyewe, kwa sababu maisha hayawezi kuwa mazuri bila misukosuko. Ukiona unapata misukosuko mingi, ujue unaandaliwa kuwa mtu. Huwezi kuwa mtu mkubwa kiwepesi wepesi. Na usichukie kusemwa ukiwa kiongozi. Sasa msema nani ndio wewe, ndio umeteuliwa huko mbele. Kuna mwingine ili yale lazima kurekodi wewe. Unamsikia Magoe. Yundo Mduka jana anasemaje? Unamsikia? Anasema wewe umemsikia. Lakini huyo mtu anakuja na simu yake anakuja chai Mduka. Sasa wewe vipi unamwonaje Mlao? Yeye sio kama Mduka ndio kazi, yeye ndio anamuuliza vipi Mlao unamwonaje? Analinga sana siku hizi. Sasa wewe ulichelewa kujua yule hafai. Yeye anaambia kumbe nina jambo, ujumbe mzito. Hii mpaka tuonane. Hii sio